Watu tuliookoka, kama watu tuliozaliwa mara ya pili, lazima tuweke mkazo sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Uzima wa roho yako iliyobeba asili ya Mungu ni wa muhimu sana kuliko uzima wa mwili wako. Uhai wa roho yako ni wa muhimu sana mbele za Mungu, na unapaswa kuwa wa muhimu sana mbele zako kuliko hata uhai wa mwili wako. Wewe uliyeko chini ya dari hii asubuhi hii ya leo, Mungu anaangalia sana roho yako, uzima wake, afya yake, maisha yake. Ulitoka kwake, umebeba asili yake. Usiichafue asili yake, usiivuruge asili yake, usiharibu kile ambacho Mungu alikiumba. Anasema nalikupanda mzabibu mwema, leo hii umegeukaje na kuwa mzabibu mwitu machoni pangu? Nalikupanda mzabibu mwema, nalikuweka kama chombo kizuri, leo hii umegeukaje? Na ninaona asili ya tofauti iko ndani yako. Mchana huu leo, hebu tafakari ndani ya moyo wako. Pitia maisha yako ya kiroho. Chunguza maisha yako ya kiroho. Afya yako ya ndani. Asili ya Mungu bado iko ndani yako, au kuna asili nyingine imechukua nafasi na ikaziba asili ya Mungu ndani yako? Tumebeba asili yake. Sisi ni wawakilishi wake. Hilo ni la muhimu sana. Cheza na mambo mengine yote, usicheze na maisha yako ya kiroho. Unagusa Mungu moja kwa moja. Vuruga maeneo yote, usivuruge eneo la roho yako. Daudi akamwambia Mungu, kuna maeneo nimejikwaa mzee, umeamua kunitandika, sina maneno nitandike, lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Lakini usiniondolee. Kwa sababu huyu Roho ndiye anayetia uzima wa kiroho ndani ya maisha ya mtu. Usiniondolee fimbo, nichape, niadhibu. Kuna wengine utapitia vipindi vigumu kwa sababu umeyakoroga. Kubali kupita kwenye vipindi hivyo vigumu, lakini mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yasife. Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Maisha ya kiroho ni ya muhimu sana. Tusiishi duniani kama tuko milele, ndugu zangu. Kutwa nzima ukinikuta natembea barabarani, niko nyumbani, lazima nafanya check up ya maisha yangu. Nikigundua niliwaza vibaya au nilisema vibaya mahali, hapo hapo, Mungu naomba unisamehe, nitakase, nisafishe kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Jamani, kwani kujitakasa shilingi ngapi? Damu ya Yesu shilingi ngapi? Alipigwa msalabani bure kwa ajili yetu. Tumia hiyo damu wakati wote kusafisha kiroho chako, kutakasa kiroho chako. Ishi kwa mipango na kupigana na kutafuta hela kama Yesu hatawahi kurudi mpaka miaka 1000 ipite. Lakini ishi kitakatifu kama vile Yesu atarudi baada ya sekunde moja. Utafanikiwa. Maana yake unapambana na maisha na kiroho chako kiko vizuri. Yesu akija leo unaenda kwenye furaha ya milele. Yesu akichelewa unapata mara 100 duniani. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Na huo mwili akasema hivi, ni hekalu langu. Nyie mnaorukaruka na kucheza cheza mitaani huko, unacheza na hekalu la Mungu. Unapoenda kwenye zinaa, tofauti yako wewe na mtu wa mataifa, mtu wa mataifa anapoenda kwenye zinaa amepeleka mwili wa shetani kwenye zinaa. Unapoenda wewe kwenye zinaa, umepeleka hekalu la Mungu kwenye zinaa.
Na ndipo ambapo ghadhabu ya Mungu ni kubwa kwako kuliko hata mtu wa duniani. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Haibadiliki hiyo, hata kama ukichana ukurasa kwenye Biblia hiyo ambayo imeandikwa hivyo. Yesu anarudi na ujira wake mikononi mwake. Ninatamani akirudi na mimi ninyakuliwe. Natamani ni mlaki mawinguni aseme karibu mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu duniani, ingia kwenye raha ya Bwana wako. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na Yesu alipoongea na Nikodemu hakuwa na mpango na kuzaliwa kwa mwili, kwa sababu anajua hiyo ni ya muda mfupi, itarudi mavumbini. Akasema roho yako lazima izaliwe mara ya pili. Na focus yako iwe kwenye maisha yako, maisha ya roho yako, maana hiyo ndiyo pumzi ya Mungu ambayo Mungu alikuamini sana. Uibebe na ubebe asili yake na utembee na hiyo asili hapa duniani. Dhamiria moyoni mwako kuchukia dhambi, kukataa dhambi na kusimama kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ibada sahihi inaenda na maisha sahihi ya kiroho. Si bado tupo watu wa Mungu eh? Ibada sahihi inaenda na maisha sahihi ya kiroho. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, Mungu, saa inakuja mama, nayo sasa ipo. Maana kalikuwa ni kakahaba afu kanajiweka rohoni. Kalianza ya kwanza hapo, nipe maji ninywe, staki. Kwa nini? Wewe Myahudi, mimi Msamaria. Ambia mama, ninayo maji fulani hivi nikikupa atabubujikia uzima wa milele. Hauna tekeo, kisima kirefu umeyatolea wapi? Yesu akamwambia, niamini mama, ukinywa haya utayaijia mengine kesho. Yale ambayo nitakupa ni chemichemi ya uzima wa milele. Kakona, hey, huu muujiza nisije katika tena kisimani, naomba. Yesu akasema, kaite mume wako. Nampenda Yesu. Ukianza pale mwanzoni anakuja anasema na nabisha mlangoni, atakayenifungulia naingia. Utafikiri yeye ndo mwenye shida, kumbe shida ni ya kwako. Ukishajua umuhimu wake, ukisema Yesu, anasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Na yeye anasogea pembeni kidogo. Asa alipomwomba maji akaringa, akampa umuhimu wake. Alipouona, naomba kaite mume wako. Na mimi nimeanza pozi. Akasema sina. Yesu akasema vizuri mno, ulikuwa nao watano umewamwaga wote. Na sasa hivi hata huyo wa sita naye utamwaga. Maana unafikiri umepata mwingine hapa anayetoa maji ya uzima. Kalipogundua hiyo kakageuka toka ukahaba kakawa rohoni. Hey, jamani inaonekana wewe ni nabii. Nyie mnaabudia Yerusalemu, sisi tunaabudiaga pale kanisani kwetu ni pale mlimani. Yesu akamwambia, sikiliza wewe, ishu sio kwenda kuabudu mlimani. Ishu ni kwamba unaabudu katika roho. Akamwambia, mama, uniamini, saa inakuja nayo ipo sasa. Inakuja kwa wale ambao bado mnawazawaza, ipo sasa kwa wale ambao mko tayari. Hebu sema amina iliyojaa. Waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Yesu akasema hivi, maana Mungu anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Akisema anawatafuta, manake ni adimu kupatikana. Kanisa la leo tumepoteza moto ndani ya maisha yetu ya kila siku. Tunahitaji moto wa Mungu urudi. Na nataka nikwambie hivi, utake usitake, wakati umefika Mungu anaenda kurudisha moto. Na atakapourudisha ni mawili, uende na mto wa Bwana au utupwe nje. Nacheka kwa huzuni. Haleluya. Anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Shalom. Mungu anatafuta watu kama hao. Watu walio connected, watu ambao hata nyumbani ndani yako unasikia kuna moto wa Bwana. Hata unapooga unasikia kuna ibada inaendelea. Ndani yako ni kama kuna CD inacheza nyimbo za kuabudu. Kuna watu walikuwa na mazingira magumu kuliko yako na wametoboa na wana ushuhuda. Acha kudeka. Acha Kujihurumia, acha kujisikitikia. Mwili unawaka, uambie waka, utazimika, hupelekwi popote. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Unawaka, kaa. Unawaka, kula. Unawaka, lala. Haulali, soma Biblia. Hausomi Biblia, shandarize. Mwili unawaka, wewe sema Yesu ninakuabudu mchana wa leo. Uone kama uwepo wa Mungu ukishuka, huo mwili hautatulia wenyewe. Stori zako zote ni wanaume na hujaolewa, kwa nini usijipeleke? Stori zako zote. Bwana mwanangu, Jumapili iliyopita ulikuwa hapo Sikuwepo. Mwanangu, kuna pisi kali imekuja chachi. Malaika wanasema Mungu hauna mtoto, una chizi hapa. Jamani, si ndio toleo la leo eh? Nasema si ndio toleo la leo. Tusipokuambia kwa habari ya ukweli wa maisha ya rohoni, sifai kuwa mchungaji wako. Saa imefika, blue iwe blue, nyeupe iwe nyeupe, nyeusi iwe nyeusi. Wanaoenda waende, wasioenda waende. Hebu sema amina moja iliyojaa. Tunamtaka huyu Yesu na nguvu zake. Mandarabasaka, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na Baba anawatafuta watu wa aina hiyo wamwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Mchana wa leo nataka nikukumbushe mtu wa Mungu. Mungu, ufahamu wake, mawazo yake, moyo wake uko kwenye roho yako kuliko hata mwili wako. Na ndio maana alisema hebu juhudi zako zote ziwe kwanza kutafuta ufalme na haki yake. Hivi vingine vyote mtapewa kwa ziada, mtazidishiwa. First priority ni roho yako. Amen. Mchana wa leo hebu tumwambie Mungu tuko hapa. Tuko hapa. Uende mbele za Mungu kibinafsi. Mwambie Bwana niko hapa. Umesema nami. Nimebeba asili yako. Nimebeba asili yako ndani yangu. Nimeichafua. Iko sawa. Ninakuwakilisha. Lakini je, Yesu ukirudi leo ninakuja kwako? Ukirudi leo ni ujira gani nitapokea? Kwa sababu hata ukijisaulisha anarudi. Na anarudi kwa staili mbili. Ya wewe kufa unakutana naye, au anarudi akikukuta ukiwa hai. Lakini vyovyote vilivyo anakuja na ujira wake mkononi. Na anaiangalia asili yake ndani yako.